Kufuatia tatizo hili, ITV imebisha hodi kwenye baadhi ya shule na kuzungumza na walimu, ambapo imempata mwalimu wa darasa la tatu, na hapa anaelezea namna ambavyo anafundisha watoto bila mtaala mpya.
Elimu tunatoa kwa experience ambayo tumekuwa nayo toka awali, kwa sababu unajua mwalimu kishakuwa mzoefu, wakati mwingine unatumia maarifa yako mwenyewe, kwa sababu haiwezekani mtoto aje asubuhi mpaka saa 8 afu asisome. Na vile vile kuna vitabu vya vile vya mitaala ambayo ilikuwepo awali, ingawa haviingiliani sana na huu mtaala wa sasa hivi, lakini wakati mwingine inabidi tu tutoe vitu kidogo kidogo kule tuchanganye na mwongozo wa hizi skimu mpya. Tunachanganya, tunatafuta kitu ambacho tunaweza tukapata, tunawafundisha.
Suala la elimu ni suala mtambuka, na hapa ITV imeweza kuwatafuta baadhi ya wadau kama vile tunavyozungumza na mkurugenzi wa Haki Elimu.
Baada ya sera mpya kuzinduliwa, tulipaswa kuangalia taratibu, tukajiwekea taratibu za namna ya kutekeleza sera ile mpya na muda wa kutekeleza sera hiyo mpya, ikiwemo masuala ya mitaala mipya. Sasa swala la mitaala tulipaswa kujiuliza kama taifa, kama wizara, ulipaswa kujiuliza kwamba tuna hii mitaala mipya, mambo gani ya msingi tunapaswa kuyatekeleza ili kuweza kutekeleza mitaala mipya.
Na sasa nimemtafuta mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania ambaye anakata kiu ya walimu hawa lakini na wadau wa elimu, na kueleza ni namna gani ambavyo serikali kwa sasa inafanya jitihada za kusambaza vitabu hivyo.
Vitabu vyetu vinachapwa kwa kutumia zabuni za kimataifa, ambapo kila zabuni inafuata taratibu zilizowekwa na PPRA. Sasa zile taratibu zina muda kidogo wa kuzifuata mpaka uchapishaji wenyewe uanze. Sasa zabuni zetu zinakuwa za kimataifa kwa sababu sheria inataka kila zabuni inayozidi bilioni 1 itangazwe kimataifa, na sisi tulifuata taratibu hizo, ndio maana kidogo muda wa kuvichapa hivi vitabu umesogea kidogo. Kwa hiyo ni masuala tu ya taratibu za zabuni kwa kweli ndio yamechelewesha kidogo, lakini vitabu vilikwisha kuwa tayari kuandikwa mwezi wa 10 mwishoni.
Kuhusu vitabu vya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne ambavyo navyo vimeboreshwa, Dr. Kibiga amesema wiki ijayo vitaanza kusambazwa.
Really kuna vitabu vya kidato cha 5 na 6 ambavyo havikuwahi kuandikwa na mchapishaji yeyote. Taasisi ya Elimu Tanzania imeviandika vitabu hivyo vyote na vipo tayari vinachapishwa, na hivyo vitabu kabla ya tarehe 31, yani kesho kutwa tunapoongea, ndipo wazabuni wote watakuwa wamekamilisha kazi yao. Sasa hivi vimesha kuja kwenye godown letu vitabu 1,958,000.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.